Karibu Bino TV Media, tupo mbashara kabisa, nipo na Mr. Derrick, mchambuzi wa leo anaenda kuchambulia mechi ya Simba na Mashujaa baada ya kumalizika Mashujaa kuambulia kichapo cha 3-0 kati ya Mnyama Sport Club Simba.
Yeah.
Twende kwa mchambuzi wetu wa leo, tupo na Derrick, Mr. Derrick achambulie mechi ya leo. Tupe makosa Mashujaa wamekosea wapi na Simba wamefanya kitu gani mpaka kuwini mchezo wa leo. Mr. Derrick, tufafanulie kidogo Simba akatumia mbinu gani na akatumia ufanisi upi mpaka kuweza kuwini mchezo wa leo na kuweza kumpiga Mashujaa magoli 3-0.
Kwa mechi ya leo ilikuwa inaonekana kwamba walikuwa ni kushambuliana, lakini kwa mchezo wa Simba walikuwa wanafanya sana counter. Ukiangalia kwa mechi zao nyingi Simba walikuwa wanakuja kwa counter. Hata ukiangalia mechi iliyoisha sasa wachezaji wengi sijui kwa nini wanamsahau sana Chama. Tukiachana na Chama, kocha anamfesi sana, wanafanya sana wakae sana kumkaba Luemba. Luemba kikiwa kipindi cha kwanza anamfanya awe kama striker, lakini ukiangalia kwenye kipindi cha pili anamuingiza Mwalimu ili Luemba aweze kurudi nyuma akiwa anampa pasi Chama, na huku yule mshambuliaji Gwe anakuwa ana force. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa yani tuseme ulikuwa umebalance, lakini kitendo cha Pamba, kitendo cha Mashujaa kukosea pasi moja kukosea, ndio ilikuwa ni kitendo hicho kiliwarudisha nyuma, ambacho kimewafanya yani wao wasiendelee na mchezo. Kwanza walipofungwa goli la kwanza la Chama, kama ulivyoangalia,
Ndio.
uliona wachezaji walitoka kwenye mudi.
Yeah.
Baada ya goli la pili pale Chama alipofunga tena, maana ilikuwa ni goli la mbali sana, hakuna mtu aliyetegemea, maana walikuwepo pale wachezaji wawili, mmoja alikuwa huku mwingine huku, wakajua basi atatoa pasi na ikaonekana Chama anafanya maamuzi binafsi na nahisi na golikipa alijua labda itaenda juu, lakini amescore.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia goli la Mwalimu wamecheza vizuri pale, maana Chama walipiga counter ile ilikuwa ni kona na imepigwa ikagongwa kichwa, basi wachezaji wote wakawa wanarudi.
Ndio. Ndio.
Ilivyokuwa inarudi Chama nani ikapewa ikatoka kwa Chama, Chama akampa Mwalimu na Mwalimu akascore.
Akascore.
Kwa hiyo wachezaji walikuwa hawana ile kwamba Simba watapiga counter. Yaani Simba sasa hivi wanacheza mchezo wa counter kama umeshaangalia.
Sawa sawa. Mr. Derrick, umechambua vizuri na umeelezea namna magoli yalivyopatikana kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili na mchezo ndio kumalizika baada ya Mashujaa Sports Club kufungwa mabao 3-0.
Ndio,
Kwa sasa Simba ana pointi 52 akiwa chini ya mpinzani wake Yanga Sports Club ambaye ana pointi 54 mpaka sasa.
ndio, ndio.
Unaonaje kwa Simba anaweza kumaintain position ambayo alionao akacheza pasipo kupoteza mechi yote na kuweza kumwini Yanga na kuweza kuchukua kombe?
Kama unafuatilia hii ligi ya Tanzania mara kwa mara, timu zinazofukuza makocha mwisho wa msimu otherwise zinakuwaga sio, yani inakuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini Yanga wameendelea kuwa kwenye performance nzuri, lakini mechi ya juzi ilionekana Yanga wanaendelea kurudi nyuma baada ya kufungwa goli la mwisho ambayo ilitokea kwa counter tena, ambayo sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu Yanga na pointi 54 na Simba na pointi 52, kwa hiyo wanazidiana mbili. Kwa hiyo hapo kwa sasa msemo uliopo mtaani wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Yeah.
Sasa hivi ndio msemo unaoendelea mtaani, lakini kwa sasa kila mtu akishinda mechi zake basi Yanga ataendelea kuwa bingwa, lakini isipokuwa Yanga kwa sasa anapitia wakati mgumu kwa beki wake Jobu.
Ndio. Sana.
Jobu sasa hivi ni majeruhi kama mnajua, na sasa hivi yupo Mwamnyeto.
Yeah. Ndio.
Sasa ni mambo ambayo yanaleta shida, na ukichukua tukiachana na Mwamnyeto kuna yule Nyansiki ingekuwa ana Frank Asiki yule angekuwa anakava ile sehemu, lakini yeye sio mzoefu na bado sio mzoefu wa hii michezo ya ligi kuu.
Yeah. Ndio. Frank Assinki. Yeah.
Ligi yetu ni ngumu na inahitaji moyo, na mechi inayofuata hapa Yanga anaenda kukutana na mpinzani wake mwingine.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo inabidi Yanga afocus, aachane na yale ya nyuma ili aweze kuchukua ubingwa wake. Kama isipokuwa hivyo, basi mechi zijazo, maana mechi ijayo hapa anaweza kukuta anacheza na TRA. Kwa hiyo TRA wamejipanga na Yanga inabidi ajipange. Kwa hiyo inabidi mchezo ni mgumu kweli, na wabidi wapambane, kama ubingwa watachukua au wasipopambana, basi Simba atamzidi alama moja mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama Simba akiweza akashinda mchezo wake unaofuata, Yanga Akadraw au kushindwa, basi akidraw watakuwa wanalingana pointi, Yanga ataendelea kuwa mbele kwa sababu anamzidi magoli.
Ndio. Ndio.
Lakini ikitokea Yanga akushinda na hii mechi ya TRA ambavyo ni ngumu akapigwa, basi itakuwa Yanga ameukosa ubingwa. Ndio hivyo mchambuzi wangu.
Asante sana Mr. Derrick kwa uchambuzi mzuri na ufafanuzi mzuri, umeweza kuongelea vitu vingi vizuri. Asante sana kwa ushirikiano wako Bino TV Media, nakukaribisha tena next time. Karibu tuweze kushare mawaidha mbashara sana, tuweze kuongea mambo mengi, fanya interview za mpira na vitu vingine.
Asante sana.
Karibu sana Mr. Derrick. Bino TV Media tunakukaribisha. Africa is watching.
Asante sana. Thank you.